Habari yako mtazamaji, karibu na Naturemed Supplies kwenye chaneli yako pendwa inayokuletea mada za afya kila siku. Leo tutazungumzia madhara ya bawasiri kwa jinsia zote. Kama wewe ni mtu ambaye mara kwa mara hukumbwa na maumivu makali wakati wa kujisaidia au wakati mwingine unapojisaidia unaona damu kwenye kinyesi chako, basi fahamu kwamba unakumbwa na ugonjwa unaojulikana kwa jina la bawasiri, na leo tutazungumzia kwa undani zaidi kuhusu madhara yanayomkumba mwanaume pamoja na mwanamke, na pia tutaangalia jinsi yanayopata athari ya kisaikolojia unapokuwa na ugonjwa huu wa bawasiri. Tatizo la bawasiri sio kwamba tu tatizo ambalo linaweza likaleta maumivu peke yake, bali tatizo ambalo linaweza kuathiri maisha yako kiujumla, ikiwemo afya yako ya mwili, ndoa yako, na hata wakati mwingine unaweza kushiriki tendo la ndoa, unaweza pia ukapungua kupita kiasi. Na hata saikolojia pia inaweza ikaathirika kwa kiwango kikubwa, na watu wengi sana wanaona kwamba hali hii ni ngumu kuzungumza mbele za watu kutokana na kwamba wanaona aibu, lakini ukweli ni kwamba mamilioni ya watu ulimwenguni wanaathirika sana na ugonjwa huu bila kupata msaada wa haraka unaostahiki. Leo nitakufungua macho kuhusu madhara ya bawasiri, jinsi unavyoweza kutambua mapema na ni kwa nini ni muhimu sana kuchukua hatua mapema kabla mambo hayajawa mabaya. Sikiliza video hii mpaka mwisho na kwa makini, kwani kuelewa madhara yake ni hatua ya kwanza ya kujua namna kuelekea kwenye matibabu yanayostahiki. Kwenye description tutakuwekea link ya video inayozungumza aina ya bawasiri. Ni jukumu lako kwenda kuitazama na kufahamu aina hizo ili uweze kujikinga mapema pindi unapokutana na dalili zake. Mimi naitwa Dr. Mkina, namba za simu zinapita chini ya screen ya video hii. Unaweza kuwasiliana nasi kwa kuhitajia ushauri au kuhitajia tiba zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia. Kama ni mara yako kwanza kuona video zetu, basi chini ya video hii kuna neno subscribe libonyeze na kutatokea alama ya kengele, nayo pia unaweza kuiwasha. Kwa kufanya hivyo utakuwa muungana nasi ili kuweza kupata video mpya za afya pale tunapozi upload. Salia nasi hadi mwisho ili uweze kupata maarifa haya muhimu yanaweza kukufaa wewe pamoja na familia na jamii inayokuzunguka. Athari ya kwanza ni maumivu makali sana wakati wa kujisaidia. Bawasiri husababisha maumivu makali sana pale mtu anapojaribu kwenda kujisaidia haja kubwa, na maumivu haya yanatokana mara nyingi kwa sababu mishipa ya damu imevimba kwenye eneo la haja kubwa, na kila unaposukuma choo kutoka, mishipa ile inachanika na hivyo inaleta maumivu makali ambayo yanaweza yakawa ni ya kuchoma au ya kuunguza. Watu wengi huanza kuogopa kwenda chooni kutokana na hofu ya maumivu ambayo wanayapitia, na hii inapelekea kujizuia kujisaidia kwa muda mrefu. Kujizuia huku kwa muda mrefu kunasababisha kinyesi kuwa kigumu zaidi ndani ya tumbo na kuongeza matatizo mengine kama kuvimbira pamoja na gesi. Na pia kuna sumu ambazo zinaposa kutoka tumboni kwa kupitia kinyesi, na hivyo unapozuia kwa muda mrefu unasababisha madhara makubwa zaidi kwenye upande wa ini pamoja na mfumo wa usafirishaji wa damu. Athari ya pili ni kutoka damu kwenye haja kubwa. Dalili hii hujitokeza pale mishipa iliyovimba inapopasuka wakati wa kujisaidia, na mtu anaweza kuona matone ya damu kwenye kinyesi au hata kuona damu nyingi kwa wakati mmoja. Na hali hii inapojirudia mara kwa mara inaweza kusababisha upungufu mkubwa wa damu mwilini, na jambo hili linaweza kuambatana na dalili kama vile kuchoka haraka, kizunguzungu, moyo kudunda kwa kasi na hata ngozi kuwa njano au weupe katika mdomo. Na wakati mwingine mtu anaweza kuishiwa na nguvu ghafla akiwa kazini au hata nyumbani, na hii inahitaji matibabu ya haraka ili kuzuia hali hii kutokuwa mbaya zaidi. Athari ya tatu ni kuwasha sana kwenye eneo la haja kubwa. Mishipa ya damu iliyovimba kwenye eneo la haja kubwa husababisha ngozi inayozunguka sehemu hiyo kukauka pamoja na kuweka vidonda vidogo vidogo, na hali inayopelekea mtu kuwashwa sana na hivyo kuwafanya watu wengi kujikuna bila kujitambua. Mwasho huu unaweza kuambatana na majimaji yanayotoka mara kwa mara na yenye harufu mbaya, na hali hii inaongeza usumbufu mkubwa. Na ikiwa mtu atazingatia usafi wa mara kwa mara, anaweza kusababisha maambukizi ya bakteria au fangasi, na jambo hili linaweza kufanya hali kuwa mbaya zaidi kwa sababu inaweza kuathiri maisha ya kijamii pamoja na hata heshima ya mtu binafsi. Athari ya nne ni uvujaji wa kinyesi bila kujitambua. Katika hali ya juu kabisa za bawasiri, misuli inayozunguka sehemu ya haja kubwa ambayo ni ya mviringo inaweza ikalegea kutokana na uvimbe wa mishipa unaoendelea kukua kwa muda mrefu. Hali hii inaweza kusababisha mtu kushindwa kuzuia kinyesi cha haja kubwa, na hali hii inaweza kusababisha kinyesi kidogo kuvuja bila mtu mwenyewe kujitambua wala kujua. Uvujaji huu unaweza kujitokeza wakati wa kutembea, kupiga chafya, kucheza au kubeba mizigo, na tatizo hili linaweza kuathiri vibaya saikolojia, kuondoa ujasiri wa mtu au hata pia inaweza kusababisha mtu ajitenge kijamii, na wakati mwingine anaweza kuacha kwenda kazini au kushiriki katika mikusanyiko ya kijamii kwa sababu anaona aibu kubwa ambayo inaweza kumkuta pindi anaposhiriki shughuli hizo. Madhara yanaweza kumkumba mwanaume kwa ajili ya bawasiri. Athari ya kwanza inaweza kumkumba mwanaume ni upungufu wa nguvu za kiume. Utafiti unaonyesha kuwa mwanaume anaishi na bawasiri kwa muda mrefu yupo kwenye hatari kubwa kupoteza nguvu za kiume, na hii ni kwa sababu mishipa inayopitisha damu kuelekea kwenye sehemu za siri kupitia kwenye nyonga inaathirika na kupunguza msukumo wa damu kutokana na shinikizo kubwa la presha ya bawasiri. Hali hii inasababisha uume kushindwa kusimama kwa muda mrefu na hali inayopelekea kushindwa kulimudu tendo kwa wakati unaotakiwa, na hii inaweza kupelekea mapenzi kuathirika. Na wanaume wengi wanaona aibu sana kulizungumzia hili, lakini ukweli ni kwamba bawasiri ni moja ya kitu ambacho kinaweza kusababisha tatizo kubwa la upande wa nguvu za kiume. Athari ya pili, huathiri vibaya mbegu za kiume. Ugonjwa wa bawasiri husababisha uchovu wa mwili, msongo wa mawazo na maumivu ya kudumu, na hali hii inaathiri kabisa uzalishaji wa homoni muhimu ya testosterone ambayo homoni hii ndio inayosimamia utengenezaji wa mbegu za kiume. Mbegu za mwanaume mwenye bawasiri kwa muda mrefu, kuna uwezekano mbegu zake kuwa chache na kuwa ni dhaifu na pia haziwezi kutembea vizuri, na hali hii inaweza kusababisha mwanaume kushindwa kutungisha mimba. Kama mwanaume anashindwa kutungisha mimba na kuna historia ya bawasiri, basi unashauriwa kufanya uchunguzi mapema ili iweze kutambulika na kama kuna athari iweze kutibiwa mapema. Athari ya tatu ni kukosa kujiamini na kuogopa tendo la ndoa. Wanaume wengi wanaoathiriwa na bawasiri kwa muda mrefu wanapoteza ujasiri wao kushiriki tendo la ndoa, maumivu wakati wa kukaa, hofu ya kutokwa na kinyesi au harufu mbaya inayotoka. Hii inawapelekea wanaume kuona aibu na hii inawafanya pia kuathirika kisaikolojia na kuogopa tendo la ndoa. Wanaume wengi wanaweza kukwepa wenza wao kwa kisingizio cha kazi nyingi au uchovu kupita kiasi, lakini ukweli ni kwamba wanaogopa kuaibika pindi wanaposhiriki tendo hilo. Matokeo yake ni migogoro ya kifamilia, kukosa mawasiliano mazuri kwa ukaribu, na hata wakati mwingine ndoa inaweza ikavunjika, na hali hii inapofikia inahitaji msaada wa kitabibu na msaada wa kisaikolojia. Madhara ya bawasiri kwa wanawake ni pamoja na maumivu wakati wa hedhi au kipindi cha ujauzito. Wanawake wengi wenye bawasiri wanalalamika sana ongezeko la maumivu wakati wa hedhi au kipindi cha ujauzito, na wakati wa hedhi kuna mabadiliko ya homoni pamoja na ongezeko la damu kwenye nyonga, na jambo hili linasababisha presha kubwa kwenye mishipa ya damu iliyovimba na kupelekea maumivu hayo. Maumivu haya yanaweza kuwa ni ya kuchoma, kuuma au hata kuenea kwenye maeneo ya tumbo pamoja na miguu. Na kwa wanawake ambao ni wajawazito, uzito wa mtoto unaongezeka kwenye kugandamiza eneo la haja kubwa, na hivyo linafanya bawasiri hiyo kuwa ni mbaya zaidi katika hali ya ujauzito. Athari ya pili, kuongeza uwezekano wa kuharibika kwa mimba. Bawasiri ya ndani huathiri mishipa ndani ya njia ya haja kubwa ambayo ipo karibu na mfuko wa mimba, na ikiwa mishipa hii itavimba sana, huweza kuharibu kabisa mzunguko wa damu unaoelekea kwenye upande wa kizazi. Hali hii inaweza kusababisha ukosefu wa hewa kwa mtoto tumboni na hatimaye mimba inaweza kuharibika kwa haraka. Na kwa wanawake ambao wana historia ya mimba kuharibika, wanapaswa kufanya uchunguzi mapema ili kubainika kwamba kama bawasiri na mchango katika uharibifu huo, basi iweze kutibiwa mapema. Athari ya tatu ni kutopata raha wakati wa tendo la ndoa. Eneo la haja kubwa likiwa limejaa maambukizi, maumivu au uvimbe huathiri mishipa fahamu inayopitisha msisimko wa kimahaba, na mwanamke hushindwa kufurahia tendo la ndoa kutokana na maumivu, au wakati mwingine anaweza kuhisi kuungua au kukereketwa wakati wa kushiriki tendo hilo. Hali hii huathiri hamu ya tendo la ndoa na matatizo ya kimahusiano, na baadhi ya wanawake wanaanza kujiepusha na wenza wao, na hii inaweza pia kusababisha mahusiano kuvunjika au ndoa au migogoro ya muda mrefu kutokana na changamoto hii ya kukosekana kwa hamu ya tendo la ndoa kwa upande wa mwanamke. Madhara ya kisaikolojia kwa jinsia zote ni aibu ya harufu au kuvuja kinyesi mbele za watu, hofu ya kwenda haja kubwa kila siku au kushindwa kushiriki mambo ya kijamii yanayohusiana na wewe au watu wengine, msongo wa mawazo ambao unaweza kusababisha huzuni za mara kwa mara, kitu ambacho kinaweza kusababisha kupoteza kabisa hamasa ya kimaisha. Mpendwa msikilizaji, bawasiri sio ugonjwa ambao ni wa kawaida na wa kupuuzwa. Hali hii unapoona dalili yoyote ya maumivu wakati wa haja kubwa au unapoona damu au mwasho sana, hakikisha kwamba unatafuta msaada mapema. Usiogope kutafuta msaada kwa kuhofia kwamba utapata aibu. Afya yako ni dhamana yako na ni ya kwanza katika maisha yako. Kumbuka kwamba kuishi na bawasiri bila matibabu kwa muda mrefu kunaweza kukuathiri kimwili, kiakili, kimapenzi na hata kisaikolojia. Katika kipindi chetu kijacho, tutakuja kueleza makundi ya watu ambao wanaweza kupata bawasiri. Ni jukumu lako kutufuatilia ili uweze kufahamu makundi hayo na uweze kujikinga usiweze kupata bawasiri. Nina matumaini kwamba mpaka hapa tulipofikia umejifunza kitu kipya leo kupitia video hii. Tafadhali sana usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele ili kwa kwanza kuona video zetu pale tunapozi-upload. Tuachie maoni yako hapo sehemu ya comment ukituambia ni nini umejifunza kwenye video hii ya leo, na kama una kitu unataka tukizungumzie kwenye video zijazo unaweza pia ukatuambia hapo sehemu ya comment. Like pamoja na kushare na marafiki zako ili na wao kuelimisha madhara ya bawasiri kwa jinsia zote waweze kujikinga pia wanapoona dalili zake. Na kukumbusha kwamba kama unahitaji dawa zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia au unahitaji ushauri, namba zetu za simu zinapita chini ya screen ya video hii. Mimi naitwa Dr. Mkina, Naturemed Supplies, tunahakikisha uzima asilia kila mtu. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho, ubarikiwe sana na tukutane tena kwenye video inayokuja.